So ladies and gentlemen, leo rasmi nataka kukuletea hili sakata zima la huyu Rish Kamunge na hii agency yake ambayo inajiita Trust Pin Travel Agency ambayo inapatikana Nairobi, Thika, Nakuru na some a little office of watu wake ambao wako sehemu za Mombasa. Ya bana, kisa ambacho kiko on trending sahii, huyu mama ama huyu msichana ama huyu mdada mrembo aliweza kusafirisha wasichana 10 ndani ya China kule, kupeleka wasichana 10 ili waende wakafanye kazi ndani ya China, na kiukweli alitumia kitu tunaita visiting visa ili wasichana waende wakafanye kazi.
Kuja na Rish ni alituleta huku China. Kukuja kuna zile jobs zenye alikuwa ametupromise na kuna ile agreement hata iko kwa TikTok account.
Of course some of them walipata kazi na wengine saba hawajapata kazi mpaka sasa tunavyoongea, na ni muda mrefu ushapita, lakini kila akitafutwa ili asaidie wale wengine saba ambao hawajapata kazi mpaka kufikia sasa hii hakuna msaada wowote anaopeana. Yeye yawaambia ya kwamba bana, mimi nimewatafutia kazi, so it's either mfanye ama mrudizeni nyumbani. Na wasichana walilipa almost 110,000 Kenyan shilling na mpaka sasa hii hakuna msaada ambao washaupata kabisa kabisa. Sasa unaona kitu ambacho mimi kinanishtua ama kitu ambacho kinanifanya nije mbele yenu niwaongeleshe kuhusu huyu Rish Kamunge ama kuhusu hii inajitaje yenyewe Trust Pin Traveling Agency. Tujue huyu ni mwanamke ambaye amesafirisha baadhi ya watu Canada, amesafirisha baadhi ya watu mpaka USA, amesafirisha baadhi ya watu Qatar, Saudia, nchi nyingi ameweza kusafirisha baadhi ya watu, lakini sasa unaona imefika point amesafirisha watu na haikufanikisha, wamekosa zile kazi ambazo alikuwa amewapromise ya kwamba wataenda watafanya zile kazi kule.
Security jobs.
Sasa shida yangu mimi nakuja hapa ambapo yeye mpaka leo hii tunavyoongea bado anatangaza ya kwamba kuna kazi.
Huku joto iko na kelele. Security jobs for men. Kama wewe ni mwanaume mrefu, security jobs for you. Minimum height ni 5.8. 5.8. Kwa hivyo unafaa kukuwa the same height as me. Security jobs for men in Qatar. Unakuja pale, we facilitate that with only 5,000 as registration and facilitation, everything. Commission is paid after the visa is out. And this is recruitment. Hii ni recruitment.
Okay, Rish, okay, Rish, understand.
Unatoka hapa na work visa. Sawa sawa.
Okay, Rish.
The last information iko hapa mwisho.
Tumekuelewa mama Rish Kamunge. Una kazi sahii, unapeana kazi watu visa zikishatoka ndio watu watoe ile pesa. Sawa, tushakuelewa. Kwa nini usishughulikie wale watu ambao uliwasafirisha na hawajakuwa settled? Na hiyo mimi ndio vita vyangu vikubwa sana na maagent. Yani mimi, yani shida yangu kubwa sana na maagent mpaka sasa hii. Sijai sema agent mmoja, mimi sijai simama na kusema agent mmoja hasafirishi watu, ama sijai sema ama sijawahi toa agent mmoja nikasema huyu agent hasafirishi watu, msiende kwake. I've never said so. Shida yangu kubwa na agent ni kwa nini huyu agent ama kwa nini hawa maagent mostly wa Kenya ambao tunaongelea sana sana, kwa nini uendelee kutangaza kazi zingine ya kwamba useme una kazi unataka kusafirisha watu nje ng'ambo, wakati wale ambao tayari ushawasafirisha hawajasettle kule ambako wako? Why? I think kama kunge hawa maagent wote wangekuwa kuna ile kasumba kusema ya kwamba mimi nishasafirisha watu 20, nimesafirisha watu wawili, nimesafirisha watu watano mpaka sasa hii, lakini hawajakuwa settle. Acha ning'ang'ane na hawa watu ambao niwasafirisha mpaka wa settle na kazi kule ambako wako. After kwamba washa settle na kazi kule ambako wako, basi niweze kutafutia kazi wengine. Na kama haiwezekani wale kuwa settle kule mahali ambapo wako, kwa nini wewe kama agent usichukue nguvu zako, hatua yako na ile uwezo ambao uko nao wa documentaries, walete nyumbani, waregeshe nyumbani, na kwa sababu wamekulipa uwape zile kazi ambazo umezisecure, instead kutafutia watu wengine ama kuoffer hizo job opportunities kwa watu wengine. Regesha wale ambao wameenda kule na wamebounce, waregeshe hapa. Wewe nimekutuma Dubai, umeenda na working na visiting visa, umekosa kazi, nitakutumia tikiti urudi kesho kutwa, kuna kazi imetokea Qatar, nitakusafirisha bure kwa sababu ulikuwa ushalipa zile pesa tayari. That's what we need from you agent. Nyinyi maagents ambao mko Kenya, mostly these are the people ambao tunaongelelea. Hizi ndo vitu tunataka nyinyi sasa hivi muzifanye. Ushasafirisha watu sawa, hatusemi wewe ni mwizi wala hatusemi wewe ni mkora wala hatusemi wewe husafirishi watu. Unasafirisha watu, yes, watu unapanda ndege, kwa sababu ile agent mkora ama agent mwizi, hata ndege mtu utapanda, hautapanda hata hiyo ndege. Lakini hawa maagent ambao hawako responsible ndo maagent wengi na ndo maagent mashetani zaidi ambao watu hawajui. Mtu anakusafirisha Hataki kujua kule unakoenda itakuwaje, hataki kujua ile nchi ambayo amekusafirisha utaenda pata kazi ama hutapata kazi, hataki kujua kule utaenda dhulumiwa ama hutadhulumiwa, hataki kujua utaenda teswa, hataki kujua chochote kile ambacho kitaenda tokea kule ambako huko. She won't care, he won't care kabisa. Na hata ukampigia simu ukiona anamsumbua ama akiona unamsumbua atakupiga block. Kwa sababu gani? Anataka apate ile platform ya kuita wengine, azidi kwa sukuma huko ende kuteseka, hataki kujua. Mada umepokea pesa, amepata pesa mfukoni, hataki kujua kitu chochote ambacho kitenda tokea na wewe huko ambako utakoenda. Na hiyo ndio shida yangu kubwa sana na hawa maagent. Sisemi ati ni mwizi, lakini ushasafirisha watu, umepata wale watu wameenda kule walikoenda, yule sponsor ambaye alichukua amewanyima kazi ama hawana kazi ama amekuwa mistreated. Kwa nini using'ang'ane waregeshe nyumbani? Ama kwa nini kama umepata job nyingine kwenye ile nchi ile ile, instead of wewe uchukue pesa zingine kwa watu wengine uende kuteseka, watu waende wakateseke kule, chukua wale wale wafix kwa hiyo job mpya, ama kama haiwezekani take them back home, watafutie kazi zingine, ask them to go there, at least utakuwa umejisecure, umejitengenezea jina zuri. Lakini hebu niambie, watu 20 wanalia machozi na jina lako, it's not good. Let's talk about registration. Nimeona huyu Rish Kamunge analazimisha watu ama anaemphasize watu wakafanya registration ya 5000 kwa ofisi yake, na akiwaambia kwamba kuna kazi, lakini mwisho wa siku kwenye hiyo statement yake msikize vizuri.
Kwa ofisi and register. Security, cleaners, drivers and lifeguards. Please register. Please register. Na ukifanya registration saa hizi, hata ukikosa hiyo kazi, Hata ukikosa kazi, hutai register tena, na kazi zingine zikikuja, you'll be the first person I let you know. Sawa sawa. Yes.
You see, kwenye hiyo statement yake mwisho wa siku ameongeza na kusema ya kwamba kazi zipo kweli, yes, kazi zipo na endapo utakosa, lakini kama umefanya registration ya 5000 basi wewe utakuwa mmoja ama miongoni wa wale wa kwanza ambao utakupigia simu. Lakini hata kama Rish Kamunge naye why 5000? Hata nimeuliza kwenye comment hapo chini kuuliza why 5000? Kwa nini 5000? I know of one of them from Mombasa ambaye ndio agent ambao mimi sana sana wana direct watu waende kwake ili kwa sababu in case of job ikitokea washtuliwe haraka haraka wapate, lakini ana charge 2000. Na nilipomuuliza kwa sababu gani ana charge 2000, kitu alichonijibu kiukweli nilimuunderstand. Kiukweli nilimuunderstand, nikamwambia okay, hiyo 2000 inaeleweka in a way that hata ukipata tuseme kama watu watano kwa mwezi, 2000 2000 kwa watu watano ama watu 10 vile, unapata ile pesa ambayo yeye mwenyewe akwambia mimi bana KG aliniambia live kwamba mimi KG nimekodisha ofisi, ofisi yangu iko town, na ofisi yangu ambayo iko town lazima nilipie hiyo ofisi, nilipe stima, nilipe wafanyakazi ambao wako wanatafutia wananifanyia documentation, nilipie what we call the maji kwa hii building, yani analipia zile expenses zote pale. Sasa anakwambia wewe ukienda fanya registration fee utakuwa unamtia hasara kwa sababu yeye yuko pale kwa sababu yako, na kwa sababu yuko pale kwa sababu yako, hakuna venye wewe utaenda pale akakufanyia free, wakati mwisho wa mwezi za kwa hata job hakupata ya kusafirisha watu, lakini inambidi ili kwa sababu ofisi iendelee, zile vitu viendelee, yani kutafuta kazi lazima aweze kulipia ile ofisi yake, and that's the reason analipisha 2000 kwa registration. Lakini sasa Rish Kamunge anasema ana kuitisha 5000 ulipe registration fee, na mwisho wa siku ya kwambia hakuna guarantee ya kwamba hiyo kazi utapata ya security, ama hiyo kazi ambayo amekuoffer ya driver utapata, ama hiyo kazi ya caregiver hakuna guarantee ya kwamba utapata. Anakuambia mwisho wa siku ya kwamba hata kukitokea kazi yoyote baadaye tutakuandika ama tutakuita uje upate hiyo kazi. Huo ni ujanja fulani ambao waona wazi kabisa yalazimisha wewe uende ukatoe ile 5000 ili imsaidie yeye personal. So mwisho, my point, nitaenda sasa kwa serikali yetu. Samahani kama mtu anaingilia serikali, lakini lazima nigusie kwa sababu these are the things that we need government of Kenya to think of them ama to tackle them, yani nitasema hivi kwa ufupi, kwa sababu Wakenya wengi wanadhulumiwa, Wakenya wengi wanaumizwa, pesa zao zinapokonywa na hawa ambao ni matapeli, ambao ni Wakenya wenzao, na hawa watu hawajatoroka, bado wako Kenya hiyo hiyo, wanadhulumu watu mamilioni. Enda leo, kesho enda, bado wanadhulumu watu, wanadhulumu mtu leo anaenda zake kama ni Dubai, kama ni wapi, mwisho wa siku anarudi Kenya, anatafuta msaada ili aweze Kusaidika pesa zake azipate tena, hazipati zile pesa zake. Familia yasema shukran, ndo inaisha hivyo hivyo. Mwisho wa siku unapata hizi kesi zinaendelea, zina accumulate, na maagent nao pia wamekaa na ile kiburi, kwa sababu wanajua huwezi nipeleka mahali popote. Kama jana tuliona huyu ambaye ajiita nani kutoka kwenye hii agency ambaye yasema kwamba hata mkanipeleka wapi tena hakuna kitu mtafanya. So I think government the right time, it's the right time sahihi ku take care of this agent, mu account responsible, ili waweze ku sheria iweze kuwafinyilia wasiweze kufanyia Wakenya vitu kama hivi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.